Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Tangu jana usiku zilikuwa zikisambaa taarifa mbaya sana kwenye kipande cha Bongo Flevani. Tena ni taarifa ambazo zilikuwa zimesambaa kwa kasi kubwa sana. Aside it, ziliwagusa watu wengi sana. Zilikuwa ni taarifa za kifo cha yule msanii wa Bongo Flava ambaye ni mkali na anatokea Rockstar 40,000 ambaye anafahamika kama Ommy Dimpoz. Sasa taarifa hizo hazikuwa na confirmation yoyote, lakini wale washikaji ambao wana tabia mbaya ya kusambaza taarifa chafu kama hizi waliendelea kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu ni kwamba management ya Ommy Dimpoz imefunguka kuwa zile tetesi zilizokuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambao wanasambaza taarifa hizo walaaniwe vikali pia, na management hiyo kuongeza kuwa Ommy Dimpoz afya yake i njema tena yu salama. Asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumkeep msanii wetu. Hivi hizi tabia za Watanzania kuendelea kusambaza taarifa za kuwa fulani amefariki kwenye mitandao ya jamii ni za nini? Wana Instagram we, this is not good mazee. Tena hii kitu inabidi iachwe. Shout out kwa Ommy Dimpoz kwa kuendelea kuonyesha ujasiri mkubwa sana na kuendelea kufight kuwa strong. Mi sitaki kitu kingine zaidi ya kusikia ngoma yako mpya mazee. Tena na uhakika itakuwa bonge moja la ngoma. Uendelee kuwaonyesha hao wanafiki ambao wanakuletea taarifa mbovu kuwa you are the king and you're back in the business. Usisahau kusubscribe YouTube channel.